E bana, nadhani kila mtu ameshaona kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Babalevo na Harmonize, lakini pia nadhani mmesikia kila kitu ambacho Babalevo alikizungumza kuhusiana na kile ambacho kilimpelekea Harmonize akampiga. Sasa kama kupata nafasi ya kusikia hicho, acha nikwambie kwa ufupi. Babalevo anasema kuwa walikuwa kasino, na wakati wapo kasino kuna tajiri alitoa token ambayo kwa kasino kule inaitwa chipsi. Yaani alitoa chips ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 10, na kwenye chips hiyo ambayo ilikuwa na thamani ya milioni 10 ilibidi atoe shilingi milioni 2 ya kwake Babalevo, alafu inayobaki milioni 8 akawagaie wale wanaye ambao walikuwa pembeni. Na wanaye hao ambao walikuwa pembeni aliwataja, pembeni kulikuwa kuna Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine. Sasa wakati ameshika ile chipsi anasema Harmonize alimrukia na akampokonya chipsi moja hapo ambayo alikuwa na thamani ya shilingi milioni 5, na ugomvi ndio ukaanzia hapo. Babalevo akachezeshewa kichapo. Hivi ndivyo ambavyo yeye anasema, akakabwa kwenye shingo, lakini pia tumeona zile posti akiwa hospitali akienda kufanyiwa matibabu pale Muhimbili. Story ikawa imeishia hapo, lakini pia tuliona aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa ameenda polisi na amemchukulia Arabi, na maana muda wote anakinukisha. Lakini pia anasema ana evidence ya videos ambazo wakati anachezeshewa kichapo, wakati anapigwa, video zipo. Kwa hiyo anytime anapeleka Harmonize mahakamani na vitu kama hivyo. Sasa story ikawa imeishia hapo, hatujasikia upande wa pili nini ambacho Harmonize atakizungumza. Naamini wengi wamekaa wanatamani kusikia na upande wa pili au mtu yote wa karibu ambaye alikuwepo siku hiyo hapo kasino. Ni kweli kuwa Harmonize alimpiga Babalevo? Ni kweli kuwa kulikuwa kuna chips hizo za milioni 10? Ni kweli kuwa Harmonize alidandia hiyo token au chips yenye thamani ya shilingi milioni 5? Sisi hiyo hatujui. Lakini pia nimeona baadhi ya watu wakifurahia kuona Babalevo amepigwa, na mmoja hapo ni Mwijaku. Mwijaku amefurahi sana kuona chawa mwenzake Babalevo amechezeshewa kichapo na Harmonize. Na kama ambavyo unafahamu Mwijaku ni mtu ambaye yupo karibu na Harmonize, lakini pia Babalevo ni mtu ambaye yupo karibu na Diamond. Kwa hiyo ni kama timu mbili pinzani, kama Simba na Yanga na vitu kama hivyo. Sasa mapema ya leo Mwijaku kupitia Insta story yake ameposti na kuandika ya hapa, amempa onyo zito sana Diamond, hasa kwa kile ambacho kimetokea kwa Harmonize. Yeye amempa onyo Diamond na kumwambia Mwambino, usije kutaka kuinua mkono wako kwangu. Yaani anampa onyo kwa usije ikatokea siku naye akathubutu kumpiga, kwa sababu atamnyoosha ilivyo, kama ambavyo chawa wake alivyonyoshwa na bosi wake Harmonize. Mwijaku ameandika kupitia Insta story yake na kusema, Mwambino, usije kutaka kuinua mkono wako kwangu, nitakupiga hutaamini. Najua jana usiku umeshawishiwa na vijana wako eti uje unipige na kuonya, mimi nitakuumiza, sio mapua mie. Okay, kwa hiki ambacho amekiandika anasema kuwa eti jana usiku Diamond alishawishiwa na watu wake haje ampige Mwijaku. Najua story nyingine, Mwijaku naye sio mtu wa kumwamini sana. Mwijaku najua naye ni mtu wa kutengeneza story. Hivi Diamond anaweza akatoka alipo na kaenda kumpiga Mwijaku? Hebu dondosha comment yako hapo chini, lakini pia niambie, je, wewe ni mmoja wa watu ambao walifurahia kusikia Babalevo amepigwa? Yes, bana, hii ni PMTV. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kubonyeza alama, ni kusubscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Mimi naitwa Nicktozy, hii ni PMTV. Until next time, bye bye.